Usijiwekee hazina yako hapa duniani, ambako nondo na kutu huharibu na wezi huvunja na kuiba. Rejea Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 19. Tarehe 21 Septemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Mathayo, mtume na mwinjili. Mathayo alikuwa mtoza ushuru wa Mfalme Herode Antipas kule Kapernaum. Bwana alipomuita aliacha kazi yake na kumfuata. Kabla Yesu hajamuita kuwa mtume, Mathayo aliitwa Levi au Lawi. Baada ya kuitwa na Bwana Yesu, Lawi alimfanyia Bwana karamu na kualika watoza ushuru wenzake na wenye dhambi. Mafarisayo walishangaa kumwona Yesu akila na kunywa na watu ambao viongozi wa Israeli waliwadharau na kuwaona kuwa wadhambi na wasaliti ambao kwa vyovyote wao wasingeweza kula nao chakula. Lawi alikuta mtoto wa Alfayo. Alikuwa msomi. Alifahamu lugha ya Kiaramayo na Kigiriki. Jina Mathayo ambalo maana yake zawadi ya Mungu, labda alipewa na Yesu. Yeye ni mmojawapo wa wanafunzi wa kwanza wa Yesu kuandika matukio muhimu ya maisha ya Yesu kama mwenyewe alivyoyashuhudia na Yesu mwenyewe alivyowafundisha mitume wake. Inasadikika kuwa wakati akiandika Injili hii alikuwa na mkusanyo wa mafundisho ya Yesu yaliyoandikwa kwa lugha ya Kiaramayo. Injili ya Mathayo haikuandikwa kama historia ya maisha ya Yesu bali kama njia ya kuimarisha imani ya Wakristo Wayahudi ili kuwashawishi wale Wayahudi ambao bado hawajaamini Yesu kuwa mwana wa Mungu waweza kufanya hivyo. Katika Injili yake Mathayo alitaka kuonyesha kuwa Yesu ni Masiha waliyekuwa wanamngojea Wayahudi na kuwa ujio wake ni utimilifu wa yale yote waliotabiri manabii juu yake. Yeye ni Imanueli aliyezaliwa na Bikira. Alizaliwa Bethlehem, alikimbilia Misri. Aliandaliwa njia na mtangulizi wake. Aliponya wagonjwa, aliteseka na kufa kadiri ya utabiri wa manabii, kama alivyotabiri nabii Isaya. Mathayo alionyesha kuwa Israeli kama taifa halijashirikishwa ufalme wa Mungu kwa sababu walimkataa na hawakumwamini Yesu. Badala yake, ufalme wamepewa wale watakaozaa matunda yaliyokusudiwa. Baada ya kupaa Bwana wetu mbinguni, mapokeo yanatuambia kuwa Mathayo alikwenda kuhubiri Injili katika nchi za Mashariki na Ethiopia. Mtakatifu Mathayo anaheshimiwa kama mfia dini, lakini hatujui mahali alipofia. Mwili wa Mathayo ulipatikana kule Salerno mnamo mwaka 1080 na inaaminika kuwa aliuawa kwa kupigwa mawe. E Mtakatifu Mathayo, mtume na mwinjili, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.